Na Official Mke naye ni moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wamekuja kuutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Umekuja kuutazama mpira hapa KMC Complex, ulikuwa unatarajia nini na ukiwa kama shabiki wa Simba?
Mimi tangia jana nimekwambia Yanga atacheza lakini atashinda. Yaani hata kama afanyavyo, yani lazima kushinda atashinda kwa sababu anaocheza nao sio timu ya kwenda kumpa upinzani. Yanga na Singida kama Dula na Abdalla. Umeona? Huwezi kusema kwamba niende nikaangalie mpira wa Yanga nitaenda kupata boli safi. Kitu kama hicho hakuna kwa Singida. Na ndio maana walivyoanza tu ile dakika sio ngapi. Mwenye Meta Chamnata sijui kafanyaje fanyaje, kafungwa goli la kwanza. Haya, mwisho sasa katolewa, wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani pale ndo wanaambiana bwana wewe mbona hivyo mbona hivyo. Katolewa. Haya, wameshinda hizo goli tatu lakini hawana furaha.
Yaani Young Africans hawana furaha?
Wameshinda goli tatu, hawana furaha ya kushinda na hawana furaha ya kuwa kileleni kwa sababu timu yao ni mbovu.
Wewe umeona kwamba hawana furaha kwa namna gani?
Furaha hawana. Wameshinda goli tatu, wamecheza mpira mbovu, wamecheza na familia yao, wameshindwa kucheza mpira mzuri, wamecheza mpira mbovu, wameshinda, lakini timu ni mbovu. Yanga hana kocha. Yule kocha sio wa kufundisha Yanga, sio level zake.
Lakini umeshuhudia pengine mchezo wa ushindani kwa siku ya leo kati ya Singida Black Stars na Young Africans?
Katika alionifurahisha mchezo wa leo, yule dogo anacheza winga, si winga yule namba 15 wa Singida. Yule mtoto ni anacheza vibaya. Yaani yule mimi ndo muda wote nilikuwa namwangalia.
Ni Jaju.
Yaani huyo mimi ndo nilikuwa namwangalia. Sitaki kumwangalia mtu yote. Yule mimi ndo alikuwa ananikosha. Mtoto anavyomsumbua huku pembeni Boka, alivyokuwa anamsumbua Maxi, yule mtoto ndo alionifurahisha leo katika hii game ya leo. Kwa kusema eti kanifurahisha sio Okero sio nani, hakuna chochote. Anatapatapa tu. Huu mchezo aliocheza leo hapa, waende wakacheze viwanja vya huko mikoani. Na wacheze mchezo kama huu, waende wakakutane na Azam. Alafu waone kitachowatokea. So wanatamba kwamba eti sio wameenda kileleni kwa pointi ngapi? Hizo pointi 2 ndio watambe. Sisi tulikuwa tunachukua ubingwa kwa pointi 9, pointi 10 tunawaacha. Yaani hata kama hivi kimfano leo kashinda, sisi hatuna shida, hatuna pressure. Umeona? Kwa hiyo sasa hawa kitakuja kuwakuta kitu.
Jana uliniambia kwamba hamtoshuka hapo juu, lakini hata masaa 24 hamjatimiza toka mkae kileleni. Na ni mara ya kwanza mmekaa kileleni toka msimu huu uanze wa 2025 2026 wa mashindano ya NBC Premier League.
Wewe naona umesahau. Yule pacha wangu ndo alikwambia ashuki, lakini mimi tangia jana nakwambia Yanga kesho atashinda kwa sababu wanaocheza nao sio watu wa kuwaweka mpinzani kwamba yani unaenda kuangalia mpira atawapa changamoto, kitu kama hicho hakipo. Wale wote wamecheza pale Dula na Abdalla. Huwezi kusema eti yule kakutana na kitu cha moto, sio kweli. Yaani mechi ya Yanga na Singida watu wengi sana waangalie, hata kwenye vibanda umiza. Hata vibanda umiza waangalie mechi yao. Wanajua kabisa hii mechi ni haina mvuto. Yaani mvuto haina. Mechi angalia jana. Jana angalia mpira uliochezwa jana. Kafungwa Simba goli la kwanza dakika ya 9. Angalia moto waliopelekewa, moto hatari. Sasa ile jana kipindi cha pili uliona wachezi kama wame drop hivi hawachezi. Ile tulikuwa tunawekea akiba Dodoma Jumapili hapo. Tunawekea kikosi kama kitu chochote ya Simba na Yanga hapo Isamuhyo, na Yanga na Simba Zanzibar. Ndio kikosi kitachocheza hapo. Kocha wetu sisi ana akili sana. Umeona jana? Yaani kama hataki lakini anashinda. Na beki kama hazitaki lakini wanazuia. Sasa nawaambiaje msimu huu, yani kama watabeba ilo kombe wajipange sana na watawaacha wachezaji wengi. Huyo Pacome mwenyewe sasa hivi ameshachoka. Pacome sasa hivi unamuona kabisa dakika 90 anacheza hawezi, anatolewa. Umeona? Kwa hiyo yani hawa acha wajitapetape tu, watakuja kusema na hawa wanaunga timu sasa. Kama sisi tumejitafuta, tumejitafuta, sasa hivi tumejipata. Hivi nani sasa hivi anatamani kucheza na Simba? Nani? Hao wenyewe sisi tunawataka leo kesho. Na tunawaomba sasa hiyo mechi ya Yanga na Azam. Azam tunaomba mjivunje kule ili sisi twende tukacheze nao tena finali.
Tunawataka finali.
Tunawataka vibaya sana.
Lakini leo Allan Okello ametangazwa kama nyota wa mchezo akiingia kambani mara mbili na mchango wake aliofanya kwa klabu yake kwa siku ya leo. Kwako umesema hujashuhudia mchezo mzuri. Vipi kwa Allan Okello ambaye amefunga magoli mawili?
Ila hayo magoli amefungwa sio magoli ya kiufundi. Yaani siwezi kuyazungumzia magoli yake. Yale magoli sio ya ufundi. Yaani mimi nakwambiaje? Okello na Chama, mbingu na ardhi, huwezi kuwafanyaje kuwalinganisha. Makamo ya Okello na makamo ya Chama tofauti.
Lakini Chama anakuonyesha kitu na Chama anatuliza timu. Umeona pale jana ametolewa tu Chama, timu ikaa haijatulia. Sasa angalia Okero muda wote yupo, mbona timu haitulii? Mbona timu wanajichanganya wenyewe kufanya hesabu? Mara Mwamnyeto ndo aingie, mara aingie Mziraeli Mwenda, mara aingie Damalo, mara aingie sijui nani. Wenyewe kwa yani kocha anafundishwa na wachezaji mpaka tunawasikia kwenye speaker kwa sababu nani ilikopo pale mic wanaongea tunawasikia. Wachezaji wanamfundisha kocha apange wachezaji wa kubadilisha anaotoka anaoingia, anapangiwa na wachezaji. Huyo kocha amna kocha la nini? Yaani msimu huu mpaka maji muite mma.
Kwa hiyo Morin unaona bado hatoshi kwenye kikosi cha Young Africans kama kocha wa kuongoza mashambulizi.
Na sikia nikwambie. Wewe kama hutaki kuyaamini maneno yangu mimi. Yanga si wanajifanya wana vifua, hawataki kuisemea Yanga. Sasa subiri kitachokuja kutokea hizi mechi zilizobaki. Alokuwa aongei atakuja kuongea. Kama alikuwa bubu atakuja kuongea. Si wanajifanya eti wanaiwekea kifua, hawataki kuongea madhaifu yao. Sasa sisi swaga hizo hatuna. Sisi timu ikiwa mbovu tunasema. Simba ikizingua sisi tunasema. Na ndio maana tuliongea mpaka sasa hivi tumebadilisha. Tumeona dirisha dogo tumeletewa wachezaji wazuri, wachezaji wanajituma, wamekuja kuibadilisha timu. Timu sasa hivi inacheza. Sasa hivi hata ukienda kucheza hauna wasiwasi. Hata kama ukifungwa goli la kwanza la pili unajua kabisa hizi goli zinakuja zinarudi. Sasa sisi ndio tulikuwa tunataka vile. Sasa hawa sio wanajifanya wanawachekea viongozi wao, wanajifanya wao ndo wanawakingia kifua vifua vyao, hawataki kuongea madhaifu yao. Sasa tulia, watakuja tu kusema.
Na leo tumeshuhudia mambo mengi sana katika eneo la kiwanja, lakini moja kati ya tukio lingine ambalo limeteka hisia za watu ni pale alipoingia Bakari Nondo Mwamnyeto baada ya kufanyiwa substitution. Ilionekana mashabiki wa Young Africans wakisimama na kupiga makofi, na yeye pia alionekana kuona hali ile na kupiga makofi, kupongezana kwa kile ambacho kimefanyika. Hii inaleta nini hasa kwenye michezo?
Ndio maana anakuja pale pale nakwambia hawa hawako mfumo kama sisi. Hawa wana mfumo wa kuwakingia vifua, kuwazuia, yaani yale madhaifu yao hawayasemi. Mwamnyeto kafungisha juzi mpaka amedondosha alama 3 kwa ajili ya Mwamnyeto, kajifunga goli la kwanza, goli la pili kasababisha yeye. Leo hii anakuja kuingia, unampigia makofi. Unampigia makofi ya nini? Sisi bana mambo haya sisi hatuna. Sisi ukizingua, ukijifunga, kaa benchi huko. Umeona? Kaa benchi huko. Mambo ya kusema si kumsifia msifia mtu, no, kwetu sisi haipo. Sasa kama hao wamempigia makofi kumpa moyo huyo Mwamnyeto, kwa sababu hakuna beki kama yeye kwa sasa pale. Huyo Asinki anacheza kitu gani? Asinki pale anabutua butua mipira tu, na ndio maana akamweka Mwamnyeto, kwa sababu Mwamnyeto akiupata mpira yeye mbele. Asinki akichukua mpira juu mnazi, unarudi pale pale kwenye golini kwao. Kwa hiyo sasa hawa wanatapatapa tu sasa hivi, hawana cha kuongea. Yaani msimu unaokuja kama wafanye dirisha dogo, kitakuta kitu kilichokuwa tumetukuta sisi.
Bado michezo 6 na michezo inazidi kupungua kweli kweli. Alama ni 2 mnazopishana kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Young Africans ambaye yupo kileleni. Bado dua zenu zinaendelea kwa timu zilizobaki?
Sisi dua zinaendelea na sisi tunapiga mpira. Sisi hatuna mpira sasa hivi wa pressure. Kati ya wao na sisi, wao ndo wana pressure kuliko sisi. Sisi tunacheza mpira wa kurelax. Kwanza sasa hivi sisi mashabiki wa Simba tumeshajiamini kwamba sasa hivi hata kama ubingwa tusichukue, lakini sisi kwa sasa hivi timu yetu tumeshaitengeneza. Timu yani itafanya yani wachezaji wachache sana ambao wataondoka dirisha hili, dirisha kubwa wasajiliwe ni wachache sana. Ukiangalia pale mbele wako vizuri, ukiangalia beki ziko vizuri. Yani kati tu, yani pale kati tu kuna mtu pale ataondoka, kiungo pale ataondoka. Pale mtu akiondoka basi, yani Simba imeshakuwa bonge moja la timu. Kama uamini, tuombe tu Mungu tuwe na maisha mpaka tufike mwakani tuje tuone boli safi. Hivyo unataka kuniambia ule moto aliokuwa anaofanya Pacome ndo anaofanya sasa hivi? Pacome sasa hivi anachoka. Pacome sasa hivi anahema kama mbwa akakimbiza paka. Kweli Pacome yule kachoka. Sasa kama hao wanajifanya wachezaji wao wanawapaisha, sisi tunawalipulia mambo yao. Tutakuja tu kuona. Ngoja msimu uishe ndio tutakuja kujua sasa kama yeye ni Pacome au Zuzua sasa hiyo siku. Acha watetee hivyo hivyo wachezaji wao wawapigie makofi kwa mechi ya leo. Wamecheza vibaya, japokuwa ndio wameshinda, lakini hawana furaha.
Shukrani sana.